Lazima uangalie, je, huyu mtu ninayemhitaji, nayetaka kutengeneza naye mahusiano ili niingie kwenye ndoa, je, ni mtu mwema? Ana utu? Ana heshima? Ni mwaminifu? Ana mwendelezo kwa kile anachokifanya? Kwa wanawake wengi wanaangalia, oh, kwa sababu ananipigia simu sana, kwa sababu ni mcheshi, kwa sababu navutiwa naye au tumezoeana. Basi ndugu yangu, hayo yote hayawezi kukupa ndoa au kukupa furaha kwenye mahusiano. Lakini mtu akiwa mwema, akiwa anajali maisha yako, anathamini, hataki kukuumiza, ana utu ndani yake, huyo ni mtu sahihi. Ukizingatia haya mengine bila kuangalia hayo mengine ambayo ni ya kukupoteza kwa macho, ndugu yangu, utapata mtu sahihi kirahisi. Lakini kitu cha pili tunajikuta kwamba tunavipa kipaumbele vitu ambavyo vinakuja kutuangusha na vitu ambavyo si sahihi. Tuko tayari kushusha hadhi zetu, tuko tayari kushindwa kujithamini, kujiamini mbele ya watu fulani na kuwapa hadhi, na wakati si watu sahihi. Kuna watu kwenye maisha yako yawezekana walishawahi kuja, ni wachumba, si watu sahihi, lakini kwa sababu uliwapa thamani, uliwapa hadhi, au ulikuwa umefikia ile hatua ukasema, oh my God, sasa nikikosa mimi mbona naenda kuzeeka, mbona umri unakwenda. Kwa hiyo unajikuta umewapa hadhi watu ambao si sahihi. Ukiwaona umeangalia vitu ambavyo si sahihi ndani yako, umevipa hadhi na umevithamini, lakini kumbe vinaenda kukupoteza. Kwa hiyo chunguza. Unapokuwa unampuuza mtu ambaye yeye ni mwema kwako, ukawa tayari kumchukua mtu ambaye eti kwa sababu umempenda kimapenzi na haeleweki, unapoteza.